Mtazamaji ambaye umekuwa ukifuatilia vipindi hivi, vipindi vya maonesho ya Nane Nane, na leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa 8 2025, leo ni sikukuu ya wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi nchini Tanzania na kitaifa. Basi maadhimisho hayo yanafanyika hapa katika viwanja vya Nzuguni Nane Nane Dodoma. Tumepata nafasi basi ya kuweza kufika hapa kwenye banda walipo World Vision. Kama ambavyo unafahamu, wamekuwa wakiwashika mkono wakulima wadogo wadogo na kuwasaidia katika masuala mbalimbali, na vile vile wamekuwa wakiwasaidia hata katika masuala ya masoko.
Shirika la World Vision Tanzania linafanya kazi katika mikoa 14 ya Tanzania bara. Shirika la World Vision linalenga kuboresha ustawi wa maisha ya mtoto, na ili tuweze kuboresha maisha ya ustawi wa mtoto, shirika la World Vision linafanya kazi katika sekta tano muhimu. Mosi ni hiyo sekta ambayo nimekwisha kuitaja, sekta ya kilimo, mifugo, uhifadhi wa mazingira na ustahimilifu wa majanga. Lakini pia shirika la World Vision linafanya kazi katika sekta ya afya na lishe. Sekta nyingine ambayo tunafanya kazi ni sekta ya usafi wa mazingira na maji. Sekta nyingine ni sekta ya elimu na sekta ya ulinzi wa mtoto. Shirika la World Vision katika shughuli tunazozifanya chini ya sekta ya kilimo, mifugo, uhifadhi wa mazingira na uhimilifu wa majanga, tunafanya katika nyanja tatu muhimu. Nyanja ya kwanza ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wakulima wadogo wadogo wanaweza wakapata mitaji kwa ajili ya kuwekeza kwenye kilimo, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba watoto wanapata huduma mbalimbali. Na ili kufanya hivyo, shirika la World Vision linahamasisha uundaji wa vikundi vya kuweka na kukopa ili kuhakikisha kwamba wananchi au wakulima wadogo wadogo wanajenga utamaduni wa kujiwekea akiba. Lakini pia si kujiwekea tu akiba, lakini kujiwekea akiba kwa ajili ya malengo. Sehemu ya pili, kwa ajili ya kuhakikisha wanapata mitaji, tunawaunganisha wakulima wadogo wadogo na shirika letu dada linaloitwa Vision Fund Tanzania kwa ajili ya kupata mikopo. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, kupitia mdau huyu anaitwa Vision Fund Tanzania, shirika la World Vision limeweza kuwaunganisha wakulima wadogo wadogo na shirika hili ambapo wameweza kujipatia mikopo yenye takribani ya shilingi za Kitanzania zaidi ya shilingi bilioni 16. Katika hii nyanja pia shirika la World Vision limeweza kuhamasisha hivyo vikundi vya vikoba nilivyovisema, vikundi visivyopungua 7,500 ambavyo vimeweza kuweka akiba zenye thamani ya shilingi bilioni 13. Sehemu ya pili, shirika la World Vision linahamasisha uzalishaji wa mazao katika mnyororo wa thamani wa mazao mbalimbali. Kwa kuwa tunafanya kazi katika mikoa 14 ya Tanzania bara yenye tabia mbalimbali za ambazo zinaruhusu uzalishaji wa mazao mbalimbali, hivyo tuna lenga mazao mbalimbali yanayostawi katika mikoa hiyo ambayo tunaifanyia kazi. Lakini pia kwa kuzingatia kwamba ni shirika linalolenga watoto, tunahamasisha uzalishaji wa mazao yenye viinilishe kwa wingi ili kuhakikisha kwamba tunatokomeza changamoto ya utapiamlo katika maeneo ambayo tunafanya kazi. Miongoni mwa mazao ambayo tunayalenga ni pamoja na uzalishaji wa ng'ombe wa maziwa ili kuhakikisha familia zinazalisha maziwa kwa wingi na kutumia maziwa ambayo wanazalisha. Lakini pia tunahakikisha kwamba wanapata aina nyingine ya mazao kama vile mahindi ya rangi ya njano, maharage ambayo yameongezwa virutubisho. Takwimu zinatuonyesha zaidi ya asilimia kati ya 30 na 40 ya mazao yanayovunwa yanapotea baada ya kuvunwa. Na hivyo shirika la World Vision linasaidia wakulima wadogo wadogo ili kupata teknolojia mbalimbali zitakazowasaidia kuhifadhi vizuri mazao yao na kuhakikisha kwamba tunapunguza upotevu.
Mtazamaji, bado tumesalia ndani ya banda la World Vision. Hivi sasa basi tunazungumza na wanufaika wa zile program mbalimbali ambazo zinaandaliwa na World Vision kwa vikundi mbalimbali nchini Tanzania.
World Vision ilipoingia ilituletea mizinga ya nyuki. Tulikuwa hatujui kwamba nyuki nao huwa wanafugwa. Mpaka sasa tumeshawafuga nyuki, tunazalisha, tunavuna vizuri kitaalamu na tunachakata kitaalamu na tunapaki kitaalamu. Pia tunapata nta kutokana na World Vision. Tunatengeneza sabuni, mafuta na mishumaa kupitia nta za asali. Nawashukuru sana World Vision Kwa miradi waliotuletea. Sisi tuko IP Ragana.
Hongereni sana. Hebu kidogo tuambie, hizi shughuli mnazozifanya zinawezaje kubadilisha maisha yenu?
Hii shughuli tunazozifanya zinabadilisha maisha yetu. Kwanza tumeshatoka kwenye sehemu ya ombaomba, tumejikita kupata changamoto nyingi zilizokuwa zinatukumba zamani, wengine kuvunja familia kwa ajili ya maisha duni, lakini World Vision walipofika walituelimisha, tunauza asali, tunapata, tunauza nta, tunatengeneza sabuni kwa matumizi ya nyumbani na familia zetu zinafurahia vizuri kupitia World Vision.
Tunaenda kuzungumza na mtaalamu wa masuala ya lishe. Yeye anaenda kumfundisha Mtanzania wa kawaida kabisa jinsi gani anatakiwa ale ili afya ya kwake na familia iweze kuwa vizuri.
Mbele yenu hapa kama mnavyoona ni makundi ya vyakula ambayo katika kutokomeza utapiamlo na udumavu kwa watoto tunaelimisha wakina mama juu ya maandalizi ya vyakula vya watoto pamoja na familia. Kama mnavyoona hapa mbele yenu kuna kundi la kwanza ni vyakula vya nafaka, mizizi na ndizi za kupikwa ambayo kazi yake ni kuupa nguvu mwili. Lakini hatujaishia hapo, tumefanikiwa kuelimisha juu ya vyakula vya asili ya wanyama na mikunde ambayo kazi yake ni kujenga miili, lakini pia hata kwa watoto katika ukuaji wao inawasaidia. Kundi lingine ambalo linafuata ni kundi la mboga mboga ambayo imekuwa ni msingi mkubwa sana katika kuimarisha kinga ya mwili, lakini pia kuongeza mmeng'enyo mzuri wa chakula. Bila kusahau matunda ambayo imekuwa ni mazuri sana, hasa mnavyoona kuna tikiti hapa, kuna malimao, kuna machungwa, zabibu na ubuyu ambao kazi yake mwilini imezidi kuongeza kinga ya mwili kwa watoto na familia kwa ujumla, na inawasaidia kupambana dhidi ya magonjwa mbalimbali. Na kundi la mwisho ni kundi la mafuta ambayo yanatokana na mbegu. Kama mnavyoona hapa kuna mafuta ya alizeti, kuna mafuta ya karanga ambayo kazi yake ni katika kuongeza joto mwilini.
Niko na mama hapa. Mama, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani na unatokea sehemu gani?
Kwa majina naitwa Salma Huseni Juma, natokea wilaya ya Nzega, kata ya Ndala. Ni mnufaika wa mradi wa World Vision IP. World Vision wamekuwa wakitubeba, ni mara ya pili sasa kushiriki kwenye maonyesho ya Nane Nane kitaifa hapa Dodoma kupitia mradi wa World Vision. World Vision wanapotubeba wanakuja kutupa mafunzo, tunajifunza kupitia mabanda mbalimbali. Kwa mfano mimi hapa ninatengeneza mikoba kama hii, kama jinsi mnavyoiona hapa, viatu kama hivi, lakini viatu kama hivi natengeneza na mikoba kama hii natengeneza. Nilichojifunza kupitia maonyesho hayo, tumekuta wenzetu wanaweka nembo zao, wana printi. Kwa hiyo na mimi nitakapotoka hapa nitakwenda kuprinti mikoba yangu inakuwa na nembo iliyoprintiwa. Kupitia maonyesho haya na kuwezeshwa na World Vision tumepata faida kubwa sana. Tumechukua mafunzo mengi pamoja na kujifunza kwenda kuhamasisha wenzetu waliopo majumbani kujishirikisha na ujasiriamali kadi za mikono kama hizi ili kujiinua kiuchumi. Tumefaidika pia na mkopo wa 10% kupitia serikali. World Vision inafanya kazi kwa kushirikiana na serikali. Mkopo tuliopata, nina kiwanda kidogo sasa hivi nimepata cherehani ambayo nashona viatu, natengeneza mabegi na mikoba, ambao mabegi hapa sasa hivi nimeuza yameisha.